Sawa. Ngoja niongee na mke wangu, alafu mimi nafikiri nitakujulisha baada ya dakika 10. Baby. Baby.
Be.
Hebu njoo.
Be mume wangu.
Haya machapati yako yana foleni. Kwa lazima tusubiri kidogo.
Tangu muda ule jamani.
Ndio maana mimi nikarudi sasa. Baadaye nafikiri akishamaliza atupigie simu.
Basi unapenda kuchati.
Alafu nimeongea na mama muda si mrefu hapa. Ameniambia wanataka tuwatumie 200,000. Sasa nikamwambia subiri kwanza niongee na mwenzangu alafu tuone kwamba tunafanyaje. Kwa hiyo wanataka 200,000 wala shida nayo.
Hapana. Utoe 200,000 ili ugundue nini? Wewe si unajua kama sisi tuna malengo?
Sawa.
Au hujui tumepanga nini? Bado unataka kuchukua hela watumie kina mama. Hao wazazi kila siku wao wanataka hela. Wewe ukitaka kila siku wao uwawezeshe wao, unafikiri wanawezeka? Kila siku. Tena ushindwe. Hizo hela naomba sasa hivi uzitume kwa mafundi. Kitendo bila kuchelewa. Hivi ninavyoongea naomba hizo hela zitumwe kwa fundi.
Pamoja na malengo, unajua ngoja nikwambie kitu kimoja mke wangu. Malengo yanabaki kuwa malengo. Na matatizo yanabaki kuwa matatizo. Unajua mpaka mama amekaa akazungumza kwamba anataka wapate pesa kutoka kwetu. Kuna jambo la msingi ambalo anataka kufanya.
Sijui unanielewa? Naomba hiyo hela sasa hivi uitume kwa fundi. Tumeshaongea tangu jana na mimi mafundi nishaongea nao. Naomba hiyo pesa itume kwa mafundi sasa hivi.
Okay. Haya basi limeisha.
Utakuwa upumbavu. Kila siku tunatuma hela, kila siku tunatuma hela.
Basi sawa, mimi nitampigia nitamweleza. Simu yako ndio.
Halo. Shikamoo mama. Salama za huko? Kwema tu, sijui nyie. Baba anaendeleaje? Au wajukuu zako hawajambo? Aya mama, nimesikia, haina shida. Mume wangu. Kwani uliongea na mamangu?
Wewe ulikuwa unajua naongea na mama gani? Yupi?
Ndio nilikuwa sijakuuliza tu.
Sasa ili uniulize unataka nini? Yaani kukwambia mimi nimezungumza na mama, wewe uniulize ulikuwa unataka nini?
Ila mume wangu itabidi uwatumie, maana naelekea wana tatizo kubwa.
Jamani.
Kweli naelekea serious kabisa, wana shida. Watumie hiyo hela wao.
Ngoja, unajua kuna pointi yako mimi inanichanganya kidogo. Pointi ya kusema kwamba umeongea na mama ulikuwa hujaniuliza. Ulikuwa unamaanisha nini kusema hivyo?
Asa achana na hayo basi, si yamepita, mtumie tu mama hela, wana shida.
Mimi nimeshamtumia fundi pesa. Wewe umeniambia bwana tuma pesa kwa fundi tena sasa hivi umeniamrisha. Kati yangu mimi na wewe nani ameanza kucomplain hapo kwamba pesa itumwe kwa fundi? Na muamala ni huu hapa.
Sasa umetumaje kabla hujaniambia? Utakiwa uniambie kwanza alafu ndo utume, ndo umtumie.
Sasa nikwambie ili wewe ugundue nini? Wewe si ndio umesema tuma hela kwa fundi? Ndio nimeshamtumia fundi mimi.
Basi mpigie, mpigie fundi mwambie hizo hela arudishe sasa hivi.
Nimeshamtumia. Sasa mambo hayo mimi siwezi kufanya.
Mwambie sasa kabla hajazitoa hajatumia, mwambie arudishe.
Mimi siwezi kufanya mambo hayo. Yaani unamtumia mtu pesa alafu mtumie arudishe?
Nampigia. Nampigia mwenyewe, namba sinayo.
Lakini hizo pesa za malengo unajua.
Ndio arudishe. Sasa mama ana shida, mume wangu, tunafanya nini? Mimi sina kwambia mama ana shida. Sikanipigia hapo umemsikia. Hii fundi hapatikani. Wewe umemtumia namba gani? Mbona hapatikani?
Bwana achana nao bwana.
Hapatikani fundi.
Asiacha, simeenda kwenye malengo, kwani shida iko wapi?
Mpigie bwana, mpigie arudishe, tumtumie mama hela.
Kwa hiyo mamako wewe hakuna malengo. Mamangu mimi ndio nilikuwa na ulikuwa unajua kabisa kwamba unapiga simu mamangu mimi, si ndio? Wewe ni mpumbavu sana.
Fanya hivyo kwanza basi hizo hela zirudi.
Nakuuliza swali, nijibu swali. Wakati mimi nakwambia mama anataka pesa, ulikuwa unajua mama gani?
Sasa mimi sina sijakuuliza, lakini mume wangu ulitakiwa kabla hujatuma uniambie.
Mama anapiga huko. Ongea naye.
Sasa mimi namwambia nini? Bwana wangu.
Sasa ongea, mwambie kwamba tuna malengo, tumetuma pesa kwa fundi.